Za kimataifa, na tunaambiwa zikiwa zimesalia saa 24 pekee kuelekea pambano la kimataifa la masumbwi baina ya mabingwa asiyewahi kupigwa Floyd Mayweather na mpinzani wake Conor McGregor. Uchambuzi wa masuala ya masumbwi duniani wamewazungumzia wawili hao kuwa namna tofauti, wakieleza namna atakavyofahamu kuwa alishawahi kuwa mapigano makubwa. Gregor ameeleza kuwa yeye alifurahi kumuona Mayweather na alikuwa anamtamani Mayweather na kuwa atatumia mbinu za kukwepa kwa kikimbia mpinzani kutumia zaidi nafasi yoyote anayoipata, lakini McGregor ni mtu ambaye hachoki na ni mtu ambaye ni wa kumuangusha. Ni vyema mpinzani akatulia na kuhakikisha hapotezi pumzi katika pambano hilo, licha yeye kuwa sio mzoefu katika masumbwi kutokana na kwamba anaingia kwa mara ya kwanza. Wakati huu ambapo habari zimetapakaa kuwa nyota wa kimataifa wa Uingereza Alex Chamberlain amegomea mshahara mpya ulioahidiwa na klabu yake ya Arsenal kwa pauni 180,000 ikiwa ni motisha ili asihame. Tayari vilabu vingine vingi vimeanza kumtolea macho ili kunasa saini yake kabla ya dirisha halijafungwa. Kocha Arsene Wenger amesema siku ya Alhamisi akizungumza na kiungo huyo katika jitihada za kumshawishi asiondoke. Amesema atazungumza pia na wakala wake katika kipindi cha saa 24 zijazo ili kupata hatima yake. Miongoni mwa klabu vinavyomhitaji ni Alex Chamberlain ni kutoka Arsenal aliyojiunga mwaka 2011 akitokea Southampton, ni Liverpool pamoja na Chelsea wakihitaji saini ya nyota huyo ambaye ana kasi.